Ukiona mtu anataka kujiua kwa ajili ya mapenzi, akili hana, hafai kuwa mume, hafai kuwa mke. Hulali, napata pressure. Napata pressure nini babako? Anakufa baba, anakufa mama. Kumbukeni tu mapenzi yanauma wapi? Hata nyau ana mapenzi. Kuku profesa wa kuoa ana mapenzi na hajiui. Amba unakufa kwa mwanamke, ukajinyonge kwa mwanamke. Hata shetani mbinguni anakucheka. Muapproach msichana tu kidogo tu. Ya, unasikia sijala. Ujala mimi ndio babako nakulisha, ulikuwa unakula wapi? Kwa hiyo vijana wanakimbia hiyo sijala ujue. Sina vocha. Nenda voda huko akakupe vocha. Hela yake buku 5 na yeye anaitaka hiyo. Sijaweka kucha. Kaeke kwenu kucha, kwani kucha una? Basi na mwanamke kama gita huyo. Furaha kwa mwanamke. Sasa wewe muda mwingi haupo. Uko baa mpaka saa 8 usiku kama uko tuition. Unaangalia chupa tu, unaangalia na wanaume watupu, nguvu ya kiume itatoka wapi? Nataka macho yetu yaone wanawake. Asilimia 70 ya macho ya mwanamume anaangalia wanawake. Na asilimia 70 ya macho ya mwanamke anaangalia vitu dukani. Ndio maana ukienda na mwanamke Kariakoo utalia. Kila duka anaingia. Anatafuta punguzo ya buku tu. Tangu saa 3 mtazunguka maduka yote, anatafuta punguzo ya buku. Mwanamume asilimia 70 wanaangalia mademu, macho yao angalia, angalia toto, angalia toto. Asilimia 70 angalia toto. Unaona, angalia guli. Sasa wakati mwingine nyinyi wanaume mko kwenye baa kutwa nzima mpaka jioni mnaangalia na chupa, mnaangalia na wenyewe. Unasawa hata sura ya mkeo ujue. Unaona? Unarudi unakumbuka sura ya raga tuna rafiki zako wa kiume watupu.